Hey, kijana, nimekurekodi ukinyamba kwa darasa.
Peleka kwa Ruto. Peleka kwa Ruto.
So nipelekee Ruto video kinyamba.
Ndio unaogopa peke yake.
Yesu, yani unaniita takataka.
Peleka takataka huko bana.
Kijana wewe.
Baba nini?
Toka hapo.
Sitoki, we uoni kama naitwa takataka?
Si takataka hiyo.
Takataka iko kule.
What? Aki nyinyi naenda kuwasema kwa shosho yangu.
Shosho yako ni takataka.
Oh my God.
Shosho yako ni takataka.
Really?
Ni takataka.
Taka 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 taka, mapepo zinakufuata.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Ndio unaogopa peke yake. Kwa nini alafu unanituta? Eh?
Peleka kwa Ruto. Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Ndio unaogopa peke yake.
Ni nini?
Unajua mmepitia wrong side hii.
Wewe unajua kwenye tunaenda?
Afuateni sheria.
Una rekodi wewe? Sasa una rekodi?
Ndio, fuateni sheria.
Unajua kwenye tunaenda?
Hebu rekodi upelekee Ruto.
Pelekee Ruto.
Peleka Ruto.
Toka hapa nonsense.
Nonsense. Toka hapa.
Toka hapa.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Ndio unaogopa peke yake. Kwa nini alafu
Nani ako na flash disk anaweza nisaidia? Kuna clip fulani nataka kupeleka pale State House. Nilitumwa nipelekee landlord anaitwa Ruto, so nataka kuandika jina yake kwa bahasha niache hapo hivyo kwa gate wampatie. So chezeni kama nyinyi.
Hi guys, spend a day with me as a member of parliament, and this is my outfit of the day. Hope you like it. A journalist today was recording me by the road. This is the video, guys.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto.
He pissed me off because I felt so disrespected and I received a call in the evening.
Haya, kumbe huyu jamaa alipigia mkubwa kweli. Hello.
Hello my friend.
Yes.
Nini inaendelea?
Ah, hiyo ni maneno tu ya town, maneno ya town.
Hapana, wewe niambie, kuna shida?
Mheshimiwa.
Oh, hakuna shida.
Ah.
Oh, sawa sawa. So guys, nye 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 bubu hajafanya kitu. Guys, bye. Thank you for watching my vlog.
So viongozi wa takataka wakiwa wamepanda gari zao za takataka, wanapitia wrong side ya takataka, na kuuliza kwa nini wanapitia kwa wrong side ya takataka, wanakuita takataka na wanakuambia uende waambie rais. Na kwa hivyo kama wewe ni mwananchi na kama mwananchi ni takataka, wananchi ni takataka, that means rais ni kiongozi wa takataka, ndio anaongoza takataka. In short, wanajaribu kusema Kenya ni taifa la takataka la matakataka, so kila kitu ni takataka. So hii takataka okay.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Ndio unaogopa peke yake.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Sasa Kenya kila mtu amekasirika, hadi waheshimiwa na ma MP pia wamejam. Sasa unapata msee anatembea tu peke yake kwa barabara, unasikia tu msee ana click. Kenya watu wamejam. Sio kwa hivi, kuna video fulani enye Larry Madowo amerecord ina trend hapo kwa mtandao. Sio kwa video msee anaonekana nani, MP wa Kibera na driver wake. So kidogo kidogo wanapasha Larry wakiambia Larry arekodi hiyo video na apeleke Ruto. Alafu akamwambia takataka. Mimi nakwambia ni bulanda. Sasa Kenya kila mtu amejam. Kila mtu amejam. Unaweza kuruhusu mtu akupige bare. Pa! Sasa ni bulanda.
Peleka kwa Ruto, kasia takataka.
Kijana na uko wrong we.
Peleka kwa Ruto.
Kama unipendi, peleka kwa Ruto. Kama upendi maisha yangu, peleka kwa Ruto. Kama haupendi mavazi zangu, peleka kwa Ruto. Kama upendi vitu venye na post, peleka kwa Ruto. Takataka.
Wife yangu amepata message nikichini, kamwambia peleka kwa Ruto takataka.
Hey, watu wa pesa bana. Look at that, right?
Una record nini hizo za matakataka? Tafuta kazi bana, hata kama ni forex takataka.
Eish, sawa basi.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Ndio unaogopa peke yake.
Nene. Kabunu wrong side? Enano. Yaani una record? Ibi bako lima indeo, kotima indeo ko nenyon TV weka.
Weka.
Inde. Enda weka.
Channel 35. Wenda.
Enda kabisa.
Wenda kabisa.
The member of parliament of Kibra was today caught being driven on the wrong side of the road. Na si unajua tu tabia hawa waheshimiwa that wewe uko on the right course and they want you to go off the course and they are on the wrong side so that hao sasa waendelee kupita on the wrong side. Guess who was there? Larry Madowo was there. Larry Madowo told them, "No, no, no. Tumia the correct side." When they now resorted to use the correct side, kiburi ikaisha, the member of parliament of Kibra tells Larry Madowo, "Upelekee Ruto hiyo video umwonyeshe." And then the driver of this member of parliament of Kibra akatusi Larry Madowo takataka yeye. I wanna say one thing. Impunity will come to end in this country. Yeah, it will come to an end. We don't care. We are a very different generation from the generations that you have been instilling fear on. We will continue.
This is where our people always get it wrong. They don't know what is media. Media is very powerful. Can you respect media? Media won't forget. Media won't lie. But now you really disrespect media. This is where our people get it wrong. Now these people who said Pelekia Ruto, they are now the most wanted in Kenya because they didn't even use their common sense that this person is recording. The same time they were really abusing the person. And this person was using a phone. Phone, you can easily access social media. Now they are wanted. Please, can we have etiquette on media?
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka.
Kwa nini alafu una nini? Tuta. Eh?
Peleka kwa Ruto. Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka. Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Sasa Kenya kila mtu amekasirika, hadi waheshimiwa na ma MP pia wamejam. Sasa unapata msee anatembea tu peke yake kwa barabara, unasikia tu msee ana click. Kenya watu wamejaa. Sio iko hivi, kuna video fulani enye Larry Madowo amerecord ina trend hapo kwa mtandao. Sio kwa video msee anaonekana ni nani, MP wa Kibera na driver wake. So kidogo kidogo wanapasha Larry wakiambia Larry arekodi hiyo video na apeleke Ruto. Alafu akamwambia takataka. Mimi nakwambia ni bulanda. Sasa Kenya kila mtu amejam. Kila mtu amejam. Unaweza kuruhusu mtu akupigie bare. Pa! Sasa ni bulanda.